Si ni sawa? Nasema bien.
Tate.
Abe.
Habari.
Mzuri.
Jina yako unaitwa nani tate?
Mie minaitwa Bunyere Batei Esperance.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kichanga.
Tate, leo tunakukuta huko nauzisha ndazi yako. Tulisikiaka mulikimbiaka. Na ulikimbiaka tena ushikarudia?
Nilitesekaka kutoka hapa Kichanga, Pinga, Nyabiondo, Goma. Mateso ya mingi. Lakini kupitia nguvu ya Mungu tukafika Goma kwa usalama. Tulifanya Goma miaka 2. Tulifanya Goma miaka 2. Tulililia Mungu wa mbinguni aturudishe kwetu. Juu mateso ilikuwa mingi. Tukerudia kwa nguvu ya Mungu tukifika hapa kwetu salama. Hapa tuko bien. Na hapa Kichanga tuko bien.
Hapa wapi? Ukiangalia maisha ulioishi kule kambini na mishipa yako ulitembea kwa miguu mpaka kule, leo unajisikiaje umerudi kwako?
Hapa mimi najua kabisa kama Mungu atafanya kazi kupitia mwanadamu. Sababu maisha yetu tulikuwa nayo Goma ni ya kuleta huzuni. Bali tukutana munyumba, bali tuua, bali tuiba, tulikosa amani. Lakini tangia tuko hapa hakuna problemu. Kama vitaendelea vile kesho tutasema Mungu asante.
Tate, najua nitakusumbua. Leo unajisikiaje unaikala kwenye ndazi yako? Unaikala mbele ya nyumba yako, sijui mbele ya nyumba yako, unauzisha ndazi yako. Unajisikia namna gani?
Niko bien. Mimi nasema umwe na kesho vingekuwa vile. Tulikimbia lakini tulikutana bandugu wengi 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 wengi. Tuliona pamoja na Mungu atatuchunga sie wote pamoja. Na ndio vile tunaishi hapa. Kitu chenye mimi naweza omba amani, tukue mumoja sie bote. Kusikue kuchagua kabila sio kwa kabila fulani, hapana. Tangu zamani tulikuwa muamani hapa kwetu. Mtoto wa Muhunde alioa Muhutu, mtoto wa Muhutu alioa Mutusi. Tuliona hakuna problemu. Sasa kwa leo ubaguzi ilishakuwa mubatu, hatuone bie.
Unadhani wewe una miaka nyingi, nimekuona huko mzee.
Ni
Watoto wote nyinyi msogee nyote mtoke pale kabisa. Samahani sana mwele. Unadhani huu kabila umetokana na nini na umetoka wapi?
na roho yetu mubaya. Mungu hakutwambia tufanye ukabila. Ile ilikuwa ni bahati yetu mubaya tu. Lakini ingekemewa. Ukabila ingekemewa. Ukabila tunaipinga, ingekemewa tu.
Wakati ulikomaa hii ukabila ilikuwaka?
Hapana.
Hiyo kabila imeanza siku gani na unadhani ilianza kwa nini?
Siweze jua, lakini ukabila ndio yenyewe imetutenganisha na bandugu yetu. Maana hakukuwa ubaguzi hata moja. Kwanza hapa kwetu Kichanga tulikuwa mumoja bie sana. Lakini wakati tulisikia habari ya kukimbia, tukakimbia. Lakini kupitia matumaini tulikuwa nayo, tumerudia. Tunaambia Mungu merci. Na tungeendelea tu vile vile vile, tukaendelea kuambia Mungu merci. Ndio vile.
Mama, una miaka mingapi leo?
Leo kama sidanganyiko niko na 70, 72.
Ha? Wananchi wa hapa wanaishi kwa nini? Kwa kilimo, kwa kufuga ama kwa nini?
Wananchi hapa wanaishi, wamwe wanajitoa wanaenda kushamba. Wamwe wanajitoa wanaenda kurangura vitu. Lakini tunaishi tu muhali tu ya wasiwasi, lakini tuko tunakula tu.
Ungeambia nini wale watu wanaotumia ukabila?
Basi bale hatuna cha kubambia, tuko chini ya magoti juu ya Mungu abageuze tu.
Sababu nikimwambia mkinywa anaweza niua pale pale, lakini kililia Mungu wa mbinguni, Mungu atamunguza, atageuka, na ile ukabila ikaisha, vyote vitaisha.
Yaani ukabila inaweza kuwa chanzo ya vita.
Tunaona kama njoo chanjo ya vita, sababu uko nakutana na mtu hata leo unaweza kutana naye anakuchamba juu ya kabila yako, japo we hauko mwavyo, haujui kenye wanafia, lakini unaenda jikuta umetukaniwa juu ya ukabila.
Mama, tena jina unasema?
Ela na huku kwa ye haone venye niko mubasi.
Nasema jina tena mama.
Mimi naitwa Mama Simwa wa Kichanga.
Wa Kichanga.
Bwanangu nilijua naye haiko hapa, naye ni mzee. Tumefanya miaka 2 miezi 4.
Message gani ungetumia kwa vijana ambao wanaingizwa katika ukabila?
Basi mimi vijana siweze weza kuwaongoza kwa hili.
Shauri tu.
Shauri ningepa bashinyenyekeze, bajioneshe Mungu, hata kama anaingia ndani ya ukabila, kama Mungu anapenda tu watarudia. Mwenye ataikala kukita na tuchunga mzuri, ule njoo wetu.
Na ukabila haujenge.
Hapana. Ukabila ni jambi hata mbele ya Mungu. Mungu haruhusu ile ukabila. Mungu hairuhusu hata siku moja.
Sawa.